Asante sana. Basi kwa mara nyingine tena nipende kualikeni nyote mnaonisikiliza, madamu mawimbi ya sauti yanakufikia hapo ulipo, niombe ikiwezekana uwe na kitu kinachoitwa kalamu, aidha daftari ambacho utaweza kuandikia, ili kusudi ikiwezekana kile kinachoenda kusikika mahali hapa kiweze kukusaidia, kunisaidia, tuandaliwe kwa ajili ya Bwana ajaye hivi karibuni. Nilitangulia kusema mwanzoni kabisa mwa mikutano yetu ya kwamba wengi wetu tumekutwa ni watu tunaopuuza sana mambo ya kiroho. Lakini tusichokijua ni hiki, ya kwamba kuna wakati unakutwa na pesa, kuna wakati unakutwa una chakula, lakini huwezi kula, huwezi kufanya chochote. Kwa nini? Afya imekugomea. Wangapi tumewaona ni matajiri, lakini muda umefika wamefariki. Si kwa sababu wamekosa pesa, si kwa kuwa hospitali za kuwatibu hazipo, si kwa sababu yoyote ile, labda usafiri hana. Hapana, muda umefika wa yeye kufa, anatakiwa afe na azikwe, na wala hawezi kuzikwa ndani, atazikwa nje, na mvua itakuwa inalinyeshea kaburi lake. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kilicho ndani ya uwezo wetu, lakini pia kuna kitu kiko nje ya uwezo wetu. Na kama kuna wakati wa kufanya maamuzi sahihi, basi ni kipindi cha uhai wako, ni kipindi cha uhai wangu. Nifanye maamuzi sahihi ya kumwelekea Mungu kabla ya kukata kamba, kama wanavyosema leo. Ni katika kipindi cha uhai nina uwezo wa kuamua kuweza kuwa upande wa Bwana, aidha kuwa upande wa Shetani, kuweza kupotea ama kuweza kuokolewa. Sasa kati ya vitu ambavyo kwa kweli tuliona tuanzane navyo ni swala la kumjifunza Mungu wa kweli, Mungu wa Biblia. Tumejifunza kwa siku kadhaa mpaka leo tumefikia hatua ambayo tunaenda kusoma somo hili la Elewa Vizuri Unaye Muamini sehemu ya tatu, baada ya kuwa tumetembea na sehemu ya kwanza na ya pili. Leo tutatembea na sehemu ya tatu. Na kuhusu somo hili kwa leo tutakuwa tumelihitimisha tayari kwa kuanza na mfululizo wa mafundisho mengine. Na utagundua ya kwamba siku ile ilikuwa siku ya Alhamisi, nafikiri kama sikukosea, tuliweza kujaribu kuanza vipindi vyetu, lakini mvua ikatuzuia na hivyo tukawa tumeahirisha. Hivi kwa haraka haraka nitaomba nipite pite katika hiyo sehemu tuliyokuwa tumeisoma siku ile ili tuweze kuendelea mbele. Elewa vizuri unaye muamini, sehemu ya tatu. Katika Agano la Kale neno Roho Mtakatifu, neno Roho wa Mungu limeandikwa neno kama ninavyoenda kulitaja litakushangaza sana. Neno Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, neno Roho wa Mungu katika Agano la Kale limetajwa kama Roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Nina maana nzuri katika kuwarudisha hapo. Kwa maana ipi? Ni kwa sababu katika fundisho hili watu tumedanganywa na hata tukadanganyika, tukachukulia sehemu ya uongo kuwa ni ukweli. Lakini haleluya, Mungu ni mwema, imempendeza kuweza kuturudisha kwenye msingi. Nilitangulia kueleza ya kwamba nia yetu kuwepo mahali hapa si nyingine isipokuwa ni kujaribu kuongozana katika imeandikwa ili tufae kuokolewa. Ni katika kushindwa kujua ukweli ni upi tutapotea. Nikatangulia pia kuzungumzia swala la namna ambavyo wahudumu wetu, nikimaanisha wachungaji na wainjilisti, yawezekana wasijue au yawezekana wakajua. Nikaliweka vizuri hivi, ni vizuri kabla hujafunua mdomo wako kuongea neno lolote kama hivi ninavyoongea, ujiridhishe ya kwamba kile unachoenda ukizungumza ni ukweli, ukweli, ukweli mtupu. Kwa nini? Ni katika kuongea kwako utaingiza imani katika mioyo ya wale wanaokusikiliza, lakini ni katika kuwafundisha utawajengea uwezekano wa wao kupotea, aidha uwezekano wa wao kuokolewa. Hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo katika hilo unahitaji uangalifu usio wa kawaida. Kwa hivyo basi niombe kuendelea kama ifuatavyo. Katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alitambulika kama Roho ya Mungu, ambapo hiyo Roho ya Mungu haiwezi kuwa Mungu mwingine kando na huyo Mungu mwenye hiyo Roho. Unaweza ukahisi kama nawapotezea muda kurudia yale yale, lakini ninamaanisha ni katika kulikosea hili fundisho tutapotea, kwa sababu tukimkosa huyu Mungu tutaangukia kwa Mungu mwingine. Sawa sawa. Hivi Roho ya Mungu hawezi kuwa Mungu mwingine, badala yake anakuwa ni Mungu yule yule mwenye hiyo roho. Tukaliweka vizuri ya kwamba roho yako hawezi kuwa mtu mwingine. Sasa hebu tuendelee kujiridhisha katika mafungu kadhaa ambayo yatajaribu kuzunguzia hili swala kwamba roho ya Mungu, roho ya Mungu, roho ya Mungu katika Agano la Kale. Alafu tutahama tuingie katika Agano Jipya tuone ni kweli roho ya Mungu ndiyo roho wa Mungu na ndiyo Roho Mtakatifu.
Niombe msomaji wangu tuingie katika kitabu kile cha Mwanzo sura yake ni ya kwanza mstari wa pili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wake ni wa pili.
Anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Roho ya Mungu. Unajua Mungu hataki yeyote apotee, ndio maana ukweli wake unakuwa wazi kiwango ambacho ni wewe tu kupotea ama kuokolewa. Kwa mfano, neno hilo limewekwa mwanzoni kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Iliwekwa hivyo namna hiyo. Sasa utanikubalia kwamba roho ya Mungu ni roho wa Mungu kadri tutakavyoendelea. Hebu fungua pia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38. Mwanzo 41 mstari wa 38.
Mwanzo 41 mstari wa 38
Ndiyo.
anasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Naam. Tupate wapi kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Hapa namzungumzia Yusufu ambaye alionekana ni mcha Mungu ambaye licha ya kuwa katika nyumba ya kitumwa bado alibaki kuwa mwaminifu, kinyume na wengi tulivyo. Ukitoka hapa unapokufahamu kaenda huko mbali, basi unaanza kubadilika, unaanza kuwa na mke mwingine, unafanya haya na yale na mambo mengine yasiyompendeza Mungu. Hebu tusomee pia Kutoka 31 mstari wake ni wa 3. Tunatafuta kusikia neno roho ya Mungu. Tutasoma tu baadhi ya mafungu ili tuendelee mbele zaidi. Kutoka 31 mstari wake ni wa 3.
Anasema, Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako
Ndiyo. Bwana akamwambia Yakobo, rudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako,
na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe.
nami nitakuwa pamoja nawe.
Niendelee.
Umesoma Kutoka 31 mstari wa 3.
Kutoka samani Mwanzo. Kutoka 31 mstari wa 3
Wa 3.
Anasema, nami nimemjaza roho ya Mungu
Ndiyo. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi
katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
na mambo ya kazi ya kila aina. Natafuta tu neno hilo moja. Nimemjaza roho ya Mungu. Hebu nisomee Samueli wa kwanza 10 mstari wa 10. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 10. Ni baadhi tu ya mafungu kulingana na muda ili tuweze kusonga mbele tupate kitu kizima.
10 mstari wa 10 anasema, basi walipofika Gibea,
Ndiyo? Naam. Basi walipofika Gibea,
tazama kikosi cha manabii wakakutana naye.
tazama kikosi cha manabii wakakutana naye.
Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu,
Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu,
naye akatabiri kati yao.
naye akatabiri kati yao. Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, alafu akatabiri. Hebu nisomee Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati ya pili sura ya 15 mstari wake ni wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 15 mstari wake ni wa kwanza.
Mambo ya Nyakati ya pili,
Nyakati wa pili 15 mstari wake ni wa kwanza.
Kati ya pili mstari 5
15 mstari wake ni wa kwanza.
anasema, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria
Ndiyo. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi.
mwana wa Obedi.
Hiyo inatosha. Roho ya Mungu ikamjia. Hebu nisomee Ezekieli, amini soma tu Yoeli 2:28. Tujaribu kukimbia kutafuta ushahidi kamili. Yoeli sura ya pili mstari wake ni wa 28.
Yoeli sura ya pili
Mstari wa 28.
anasema,
Ndiyo.
mstari wa 28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
wazee wenu wataota ndoto, na wazee wenu wataona maono. He.
Nimejaribu tu kukatakata mafungu hayo ili kusudi tuende mbele zaidi, lakini bado tumepata kusikia namna ambavyo katika Agano la Kale huwezi kusikia neno likitajwa Roho wa Mungu, huwezi kusikia neno likitajwa Roho Mtakatifu, lakini utasikia neno litakalotajwa pale ni Roho ya Mungu. Sasa ni vipi Roho ya Mungu inavyoweza kuwa Mungu mwingine kama sio kutaka kumdanganya mtu na kutoa hatia isiyo ya lazima? Lakini basi tuendelee mbele tuone, je, kuna ushahidi wowote katika neno la Mungu unaothibitisha ya kwamba Roho ya Mungu ndiye Roho wa Mungu na ndiye Roho Mtakatifu? Niombe tutembee sasa katika kitabu kile cha Matendo sura ya 2 mstari wake ni wa kwanza, alafu nitakuwa na kueleza tusome lipi na lipi. Matendo sura ya 2 mstari wake ni wa kwanza, utaendelea ukifika fungu la 4 nitakusimamisha kwanza kidogo. Endelea.
Anasema hata
Naam. Hata ilipotimia, naam,
siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja,
walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi,
kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Umesikia hiyo? Sasa inafurahisha sana. Hebu tuende pale mstari wa 14 tusikie Mtume Petro aliwakumbusha nini Wayahudi, kwani kuna kitu kilichotendeka pale na hatimaye Wayahudi wakazungumza mambo fulani fulani. Nisomee mstari wa 14 mpaka 18.
Anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Ndio. Unajua, labda samahani, kabla ya hilo, Petro kwa nini alifikia hatua ya kusimama? Ni baada ya kuwa Wayahudi wametamka maneno ambayo hayakuwa mazuri, ya kwamba hawa watu wamelewa, wamelewa, wamekunywa pombe. Ndipo Petro akalazimika kusimama na kutamka maneno. Hebu endelea sasa.
Anasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Ndio. Petro akasimama pamoja na wale 11, yaani mitume.
akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu,
Akapaza sauti yake akasema, akawaambiaje? Enyi watu wa Uyahudi na nyinyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili,
lijueni jambo hili, mukasikilize maneno yangu.
mukasikilize maneno yangu kama mtume,
Sivyo mnavyodhani, wala hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
sivyo mnavyodhani. Hao hawakulewa. Hebu hili nipachike ka message kidogo kwa wanywa pombe wote. Kunywa pombe ni vibaya mbele za Mungu, lakini unapochagua kunywa pombe ili hiyo pombe pia isiwe hasara kwako na kwa familia, elewa hii kanuni: pombe wanakunywa jioni. Yaani hii ni kauli ambayo ilikuwepo tangu zamani. Unakunywaje pombe asubuhi? Sasa itafika mahala hata hiyo pesa yenyewe kunywa pombe utakosa, utaanza kuiba, utakosa kuoga, utakosa sabuni, nguo zenyewe zitakuwa tabu, utachekesha mtaani. Kwa hivyo hata Petro alitambua ya kwamba kunywa pombe ni jioni, sio asubuhi. Akawaambia hii ni saa 3 jamani, hawajalewa, hawajanywa pombe. Endelea.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Isikie hii sentensi ilivyokaa vizuri sasa. Tunatafuta kujua, je, Roho ya Mungu iliyotajwa katika Agano la Kale Mwanzo mpaka Malaki ndiyo Roho Mtakatifu katika Agano Jipya kwa maana ya Mathayo mpaka Ufunuo? Irudie hiyo sentensi, eh?
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Anasema Petro akiwakumbusha kwamba jambo hili ndilo lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
Itakuwa siku za mwisho, anasema sasa. Asema Mungu. Anasema nitawamwagia watu wote roho yangu. Tumeisoma vizuri hiyo kwenye Yoeli 2:28. Endelea.
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
Na wana wenu na binti zenu watatabiri,
na vijana wenu wataona maono,
vijana wenu wataona maono,
na wazee wenu wataota ndoto.
wazee wenu wataota ndoto. Wapendwa, tuseme nini la ziada? Tayari tumepata ushahidi ya kwamba Roho ya Mungu ndiye Roho Mtakatifu, ndiye Roho wa Mungu. Limewekwa vizuri hivyo na Petro ya kwamba msidhani hawa watu wamelewa, hapana, isipokuwa hiki wanachokisema hapa ni kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu anayewajalia kuyatamka yote haya. Kwa nini? Ilifika wakati wakawa na uwezo wa kutamka lugha zingine za watu wengine kwa njia ambayo haikutazamiwa, na ndipo akawatangazia ya kwamba hiki ndicho kile alichokitamka Mungu kupitia kinywa cha nani? Cha Yoeli.
ambapo tumeisoma katika Yoeli 2 mstari wake ni wa 28. Sasa wapendwa, imani yetu inapaswa kujengwa kwa mitume na manabii. Tukicheza kando ya hilo tumeasi, na tukishaasi lazima tuhesabiwe hatia. Lakini haleluya, kabla ya kufa kwetu tunadaiwa kufanya matengenezo, kuweza kufuatilia nini walichokiamini waliotutangulia. Tuamini hicho, tuamini hicho. Zaidi ya hapo, nadharia zingine nje na hilo zitatuingiza kwenye hasara, hasara ya uzima wa milele. Sikia, baada ya kupata ukweli huo sasa wa ajabu kwamba Roho ya Mungu ndiye Roho wa Mungu na ndiye Roho Mtakatifu, hebu tuendelee kumuuliza Petro, je, huyo Roho Mtakatifu ni nani hasa? Roho Mtakatifu ni nani hasa? Fundisho hili msilichukulie kama ni usumbufu fulani wa kulirudia rudia, limebeba uzito mkubwa, kwani ni katika kulikosea fundisho hili hatuna tutakachoambulia katika yote tutakayoyafanya ya maana, maana tutakuwa tumemkosa Mungu ambaye ni kila kitu katika maisha yetu. Tusonge mbele, tutafute kujua hivi Petro anaeleza nini kuhusu huyu Roho Mtakatifu, ni nani hasa? Ni nani hasa? Hebu tutembee katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunakutana na kisa kizima cha mtu aliyekuwa anaitwa Anania na Safira, mke na mume, ambao walikutwa ni waumini wa kanisa lile la mitume. Walifanya nini na nini kinachotufanya tujifunze fundisho hilo? Nisomee Matendo ya Mitume sura ya 5, usome mstari wake wa kwanza mpaka wa 5, halafu utaendelea pale mbele kidogo mpaka mstari wa 10. Songa mbele.
5 mstari wa kwanza anasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania
Naam, karibu. Lakini mtu mmoja jina lake Hanania pamoja na Safira mkewe aliuza mali,
pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
akazuia kwa siri sehemu ya ile mali.
Mkewe naye akijua haya
Mke wake naye akiwa anayajua hayo,
akaleta fungu moja akaliweka miguuni mwa mitume.
alileta lile fungu moja akaliweka mbele za mitume.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
na kuzuia kwa siri sehemu ya kiwanja?
Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako,
Anauliza swali makini kabisa, kilipokuwa kwa kabla hujakiuza hakikuwa mali yako?
na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Na kilipokuwa kimeuzwa sasa thamani ile haikuwa ndani ya uwezo wako?
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Isikie sentensi hiyo sasa. Ilikuwaje hata ukafikia hatua ya kuliweka jambo hilo moyoni mwako?
Hukumwambia uongo mwanadamu,
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
bali Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Huyo Roho Mtakatifu ni Mungu pia. Amina.
amina.
Sasa kitu ambacho tutahitaji kukichota katika sentensi ya kisa hicho ni kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini si Mungu kando ya yule ambaye ni mwenye hiyo roho. Tusichanganye hapo, naomba tuende vizuri. Sikia kitu kingine hapa. Baada pia ya kugundua huo ukweli ya kwamba Roho wa Mungu ni Mungu, tena sio mwingine, ni Mungu mwenyewe yule yule, lazima tuendelee mbele kidogo pia. Lazima tuendelee pia mbele kidogo ili kuweza kugundua kitu cha ziada. Sikia, kuna mafungu ambayo tulishayasoma na wala sitaomba tuyasome tena, ila nitayasema tu kwa ufupi kama yalivyo. Maana kisa hicho cha Hanania na Safira kimetuweka vizuri ya kwamba wakati Hanania anauza kile kiwanja na kupeleka pesa pungufu, walipatana na mke wake kwamba tupeleke hizi, wakituuliza tuseme kwamba ni hizi hizi, wakati zingine wameficha. Petro akasema, imekuwaje sasa kutamani kuliweka jambo hili moyoni? Hukumdanganya jambo hili kulidanganya mwanadamu, ila umemdanganya Roho Mtakatifu. Alafu pale mbele fungu la 9 akasema hukumdanganya mwanadamu ila Mungu. Hiyo ni sentensi pia ambayo niombe isifutike. Sasa kwenye kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 23 tulishalisoma mara kadhaa ya kwamba mtu akilishika neno la Mungu likakaa moyoni mwake, Mungu atampenda na baba yake na mimi mwana wake naye atampenda. Kisha baba na mwana wote wawili watakuja kukaa ndani ya huyo mtu, na kwa sababu hiyo hawawezi kuja kukaa kama wao, kwa maana ya kwamba wewe uwe kama sehemu ya nyumba. Hapana, isipokuwa wanakuja kupitia roho wao, Roho Mtakatifu. Sawa sawa.
Na kwa sababu hiyo ikatuongoza kulipatia ushahidi huo hilo katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 mstari wa 12 na 13, ya kwamba hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, lakini tukipendana Mungu anakaa ndani yetu kupitia Roho wake. Pale sentensi iliyotumika anasema kwamba ni kwa kutushirikisha Roho wake. Hivi vyote naendelea kuvikumbushia makusudi mazima, tusitenganishe roho ya Mungu na Mungu. Sawa sawa, watu wa Mungu. Roho ya Mungu ndiye Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ndiye Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu ndiye Mungu huyo huyo. Sasa naomba tuende mbele, tupige hatua zaidi. Tupige hatua zaidi. Tuone hili swala linaweza likakaeje. Tusome kitabu cha Yohana 17 mstari wa 20 mpaka 23. Yohana 17 mstari wa 20 mpaka 23. Hapo kuna kitu cha ziada ambacho nadhani kama kweli una nia kuelewa utaelewa vizuri. Yohana 17 mstari wa 20 mpaka 23.
Yohana 17:20 mpaka 23 anasema, wala si hao tu ninawaombea,
Naam, ndio, karibu. Wala si hao tu ninaowaombea,
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao,
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao,
wote wawe na umoja
wote wawe na umoja kama wewe Baba
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao wote wawe ndani yetu,
ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao wote wawe ndani yetu,
ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
ili ulimwengu uweze kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Unajua sentensi iliyotajwa hapo iko vizuri hivi ya kwamba Roho Mtakatifu ambaye anatoka kwa Baba anakuja kwa Mwana, halafu anatoka kwa Mwana anakuja kwangu, halafu anaweza akatoka kwangu akaenda. Ngoja nielewe vizuri, naomba niliweke vizuri hivi. Wakati Mungu alimpatia mwanawe Roho Mtakatifu bila kipimo, ambayo tunaisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 34. Bado Kristo naye mwana wa Mungu alitoa Roho Mtakatifu kwa mitume katika Yohana 20 mstari wake ni wa 22. Alafu mitume nao wakatoa Roho Mtakatifu kwa waongofu waumini katika Matendo sura ya 8 mstari wa 17. Ni namna ambayo imetengeneza mnyororo tuliousoma katika Yohana 17 mstari wa 20 mpaka 23, ya kwamba wakati Baba yuko ndani ya Mwana, Mwana yuko ndani ya nani? Ya Baba. Alafu wakati huo huo wale ambao ni waumini, mimi na wewe, tuko ndani ya nani? Ya Mwana, na Mwana yuko ndani yetu. Umeona huo mnyororo eh? Kwa hivi kitendo cha mnyororo huo kinatutaarifu ya kwamba Mungu anakuwa ndani yetu kupitia Roho wake. Yule Roho aliyeko ndani ya Mwana ndiye Roho aliyeko ndani yangu, na Roho aliyeko ndani ya Baba ndiye Roho aliyeko ndani ya Mwana. Umeona huo mnyororo eh? Kwa hivi kadri tunavyoendelea kujifunza, ifike mahala tulielewe swala hilo, na Roho anayezunguka katika maeneo yote hayo ni Roho mmoja. Hebu nisomee Waefeso 4 mstari wa 4. Kwa hivi tunatafuta kuweka vizuri zaidi ya kwamba Mungu ni mmoja. Hatuna Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hapana. Tuna Mungu mmoja mwenye mwana wake mmoja, lakini aliye na roho wake mngapi? Mmoja.
Waefeso 4 mstari wa 4, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja
Ndiyo, karibu. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja.
la wito wenu.
Hatukiachia hapo, nashukuru. Roho ni mmoja, sio wawili wala watatu. Pamoja na kwamba Baba alipatia mwanawe roho, ukisoma hiyo Yohana iliyowatajia Yohana 3:34 mpaka 36, alafu mwana naye akatoa roho kwa mitume katika Yohana 20:22, mitume nao wakatoa roho kwa kuwawekea mikono waumini katika Matendo 8:17. Sio kwamba ni roho wengi, hapana, ni roho yule yule mmoja, kama na Mungu alivyo ngapi? Mngapi? Mmoja.
Moja.
Naomba tuende mbele kidogo. Sasa tutafute kujua huyo roho wa kweli aliyetajwa katika Yohana 14 mstari wa 17 ni yupi hasa? Huyo roho wa kweli aliyetajwa katika Yohana 14 mstari wa 17 ni mwingine kando ya hao Baba na Mwana, au ni yule yule Baba na Mwana wakiwa wameungana pamoja wakiongozwa na roho wao huyo mmoja? Ninalirudia hili kwa sababu leo tunalimaliza ili tuweze kuhama katika mafundisho mengine. Hebu niombe unisomee katika Yohana hiyo kwanza 14:17 tuone ninachokisema kama ndivyo kilivyo.
Yohana 14 mstari wa 17 anasema, ndiye Roho wa kweli
Ndiyo. Naam.
Hebu liweke vizuri kuanzia 16.
Tuanzie 16, anasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele,
Ndiyo. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa kweli. Sasa huyo Roho wa kweli ni yupi hasa? Huyo Roho wa kweli ni yupi hasa? Niombe nisomee Pambano Kuu kurasa wa 33. Tuone huyo Roho wa kweli ni yupi hasa. Tutarudishwa kwenye kisa kizima cha Hanania na mkewe Safira, aliyemfunulia Petro ya kwamba huyu ameuza shilingi kadhaa na ameleta shilingi kadhaa kinyume cha alivyouza, alikuwa ni Roho wa kweli. Huyo Roho wa kweli ni nani? Tusitanganywe wakati Mungu ametujalia kujua kusoma na kuandika. Tusikabidhi umilele wetu mikononi mwa watu. Badala yake, madamu tuna uwezo wa kujisomea, tusome, tuamue kwa kuelewa. Nisomee sehemu hiyo ambayo inaanza na maneno mitume.
Anasema mitume walikutana na watu kanisani waliodai kuwa wacha Mungu,
Ndiyo. Mitume walikutana na watu waliodai kuwa wacha Mungu.
wakati kwa siri wakilea uovu.
Wakati kwa siri wakilea uovu. Hao ndio idadi kubwa ya waumini tulionao makanisani. Wanakuwa nyenyekevu, lakini kumbe hawafai, ni matapeli, wana dhambi za kila rangi, lakini bado wananyenyekea, wamekaa mbele wakati fulani. Hebu soma, tuende mbele, tuende mbele.
Anasema Anania na Safira walisema uongo,
Naam. Anania na Safira walisema uongo,
wakijifanya kuwa wametoa vyote kwa Mungu,
wakijifanya kuwa wametoa vyote kwa Mungu,
wakati kwa uchoyo walizuia sehemu kwa ajili yao wenyewe.
wakati kwa kweli kwa uchoyo walizuia sehemu ya vitu vilivyokuwa wameviuza.
Roho wa ukweli aliwafunulia mitume tabia halisi ya hawa wanaojifanya,
Roho wa ukweli aliwafunulia tabia ya hao waliojifanya,
na hukumu za Mungu zilifuata doa hili la uchafu
na hukumu za Mungu zilifuta doa hilo la uchafu
kutoka katika kanisa lililokuwa safi.
kutoka katika kanisa lililokuwa safi.
Ushuhuda huu
Sikia hiyo sasa,
wa wazi wa utambuzi wa Roho wa
Ushuhuda huo wa wazi wa utambuzi wa Roho wa nani?
Kristo katika kanisa ulikuwa ni tishio kwa wanafiki na watenda maovu.
Wa Kristo katika kanisa ulikuwa ni tishio kwa wanafiki na watenda maovu.
Wasingedumu kushikamana kwa muda mrefu na wale ambao.
Hatukiachia hapo, tulikuwa tunatafuta hiyo 2 point ya kwamba Roho wa kweli aliyetajwa katika kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 16 na 17, alikuwa ni Roho wa Kristo aliyeweza kumfunulia Petro na mitume roho mbaya ya wale ambao walikuwa wamejifanya wakati kwa kweli sivyo walivyokuwa. Tunaendelea mbele kuendelea kujua nini ambacho tunaweza tukakichukua. Niombe sasa tumalize sehemu hiyo kidogo ya kujua kwamba ukweli ni upi katika hilo. Unisomee kitabu cha Wazee na Manabii kulithibitisha hilo ya kwamba hakuna mwingine kando ya Baba na Mwana ambao wanaitwa Mungu. Kando ya Baba na Mwana hakuna Mungu mwingine ila Roho wao ambaye anawaunganisha, na huyo Roho wao si kiumbe kingine kinachoonekana labda ni cha tatu. Hapana. Nisomee kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wake Wazee na Manabii ukurasa wa 37, ukurasa wa Kiingereza, sehemu inayoanza na mbele ya kusanyiko. Mbele ya kusanyiko. Baada ya nukuu hii tutatiririka tuseme mambo mengine yanayohitimisha fundisho letu hili, hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya somo la Elewa Vizuri Unayemwamini.
Ukurasa wa 37.
Nisomee ndiyo kurasa wa Kiingereza. Neno linaloanza linasema mbele ya kusanyiko. Mbele ya kusanyiko. Ni upande huo huo. Inaanza na kusema mbele ya kusanyiko. Ngoja tuangalie huko.
Basi tuombe kusikiliza kile ambacho kinasomwa katika kitabu hicho.
Anasema mbele ya kusanyiko la mbinguni,
Naam. Mbele ya kusanyiko la mbinguni,
mfalme alitangaza kwamba hakuna mwingine isipokuwa mwana pekee wa Mungu
mfalme alitangaza kwamba hakuna mwingine isipokuwa mwana pekee wa Mungu
angeweza kushiriki katika makusudi yake,
angeweza kushiriki katika makusudi yake, na kwa hiyo
na kwa hiyo alipewa kutekeleza mashauri ya nguvu ya nia yake.
alipewa kutekeleza mashauri ya nguvu ya nia yake.
Mwana wa Mungu alifanyia kazi mapenzi ya Baba
Mwana wa Mungu alifanyia kazi mapenzi ya Baba
katika uumbaji wa jeshi lote la mbinguni,
katika uumbaji wa jeshi lote la mbinguni, na kwake kama ilivyokuwa kwa Mungu,
na kwake kama ilivyokuwa kwa Mungu, utii wao ulipaswa kuelekezwa.
utii wao ulipaswa kuelekezwa. Labda hiyo niweke vizuri hivi, kama malaika walivyopaswa kumpigia magoti Mungu Baba, walipaswa pia kumpigia magoti mwana wake. Nafikiri hata ukiachia hapo ni kwamba hakuna aliyekuwa kando ya Baba nje ya mwana aliyepaswa kuabudiwa, aliyepaswa kukunjiwa goti, aliyepaswa kufanyeje? Kukunjiwa goti kwa maana ya kuabudiwa. Haikuwepo mwingine kando ya mwana. Mpaka hapo tunaendelea kuona jinsi gani ambavyo fundisho la utatu kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho linaendelea kuwekwa wazi ya kwamba ni fundisho potovu ambalo kwa kweli halikubaliki, halipatikani kwenye maandiko ya Biblia wala roho ya unabii. Niombe sasa tunapoelekea mwisho mwisho tuendelee kugundua zaidi na zaidi kile ambacho tunapaswa kukichota katika fundisho hili. Sasa baada ya mfululizo wa mafundisho haya kuhusu Mungu wa kweli, tubaki na swali hili hapa. Tubaki na swali hili hapa. Je, Mungu ana nafsi mbili au nafsi tatu? Kwa namna gani? Maana nategemea kusikia mtu akihoji hilo, kwamba kwa fundisho hili unatueleza ya kwamba Mungu ana nafsi ngapi? Nikimaliza fundisho hili bila kuligusa hilo, takuwa sijawatendea haki wasikilizaji. Hapa ninasikilizwa na watu walioko maeneo mbalimbali ya nchi hii, lakini hata nje ya nchi hii, nikimaanisha ya kwamba nasikilizwa na watu wengi. Kwa hivyo nisipoligusa hilo nitakuwa sijawatendea haki. Sikia, Mungu ana nafsi tatu za uungu, lakini Mungu hana nafsi tatu za Mungu. Sasa ni kwa vipi atakuwa na nafsi tatu za uungu halafu sio nafsi tatu za Mungu? Elimu hii ni pana, inahitaji uwepo wa Mungu ndani yako pia kuweza kulielewa. Mungu ana nafsi tatu za uungu, hana nafsi tatu za Mungu kama ifundishwavyo na wengi katika makanisa leo, kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hapana. Isikie hii hapa. Isikie hii hapa. Maana ya nafsi tatu za uungu ni ipi hasa? Ni Mungu mmoja aliye na mwana wake Yesu Kristo mwenye asili moja na yeye. Huyo mmoja mwenye asili na yeye, mwenye asili moja na yeye ndiye aliye mmoja katika asili, ndiye aliye mmoja katika tabia, ndiye aliye mmoja katika makusudi. Lakini ana roho wake mmoja, roho nani? Mtakatifu. Tulisoma katika Efeso 4 mstari wa 30, Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo ukichukua Mungu Baba, mwana wake mwenye asili moja na yeye, na Roho Mtakatifu wake ambaye tumemsoma katika Efeso 4:30 kwamba ni Roho Mtakatifu wa Mungu, huo ndiyo uungu. Lakini kuna nyongeza nyingine ambayo itakufanya uendelee kuelewa zaidi, na iko hapa mbele, nitaiweka vizuri. Huo ndiyo uungu. Lakini ukizungumzia utatu, umemzungumzia Mungu Baba, umezungumzia Mungu Mwana, umezungumzia Mungu Roho Mtakatifu. Hawa watatu, Mungu watatu wakiunda Mungu mmoja, huo ni utatu. Lakini uungu sio hivyo. Tuende vizuri. Tuende vizuri. Sasa sikiliza. Kuna nafsi ya tatu ya uungu ambayo itahitaji akili kidogo ya kufanya kuweza kulielewa hili. Niombe mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama kuna kitu ulikuwa unakifikiria, utumie dakika 2, 3, 5 kuweza kunisikiliza katika hili. Uisikie vizuri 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 sana. Mimi fundisho hili lilinichukua muda miaka kama 15 iliyopita.
Hasa niliposoma vitabu mbalimbali vya roho ya unabii vikinionyesha ya kwamba Lucifer alikuwa ni watatu kutoka kwa Mungu. Yaani kwa maana ya kwamba katika mamlaka wa kwanza alikuwa ni Mungu Baba, wa pili alikuwa ni mwanao Yesu Kristo, halafu watatu alikuwa ni Lucifer. Ilinipa wakati mgumu sana kwa kujihoji hivi. Kwa maana hiyo sasa unataka kunieleza wewe mwandishi, na jihoji niko chumbani, ya kwamba Roho Mtakatifu ni wanne, na ni kwa vipi Roho Mtakatifu awe nyuma ya malaika? Kanipa wakati mgumu. Lakini kadri nilivyoendelea kujifunza niligundua mengi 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 mpaka yakanifanya kufikia hapa nilipofika. Bwana Yesu asifiwe. Na nitahitaji twende vizuri katika hili ili kusudi hata wewe uwe na cha kuchukua, na ikikupendeza uendelee kujifunza tena na tena, kwa sababu hata mimi sikujifunza kwa muda mfupi hili swala. Lilinichukua muda mrefu, na hata sasa siwezi kusema kwamba nimehitimu, naendelea kujifunza tena na tena. Kwa hivi ni fundisho kidogo ambalo linahitaji uwepo wa Mungu zaidi, lakini linahitaji unyenyekevu zaidi. Ujiepushe na kwamba nilikuwa najua hivi, nilifundishwa na mchungaji hivi. Hapana, ongeza mipaka ya uelewa. Sikia. Nafsi ya tatu ya uungu inapatikanaje, ambaye ni Roho Mtakatifu? Inapatikanaje? Kwa sababu Kiswahili tu kinatosha kukufanya uongeze mipaka ya ufahamu wako. Ukitaja neno nafsi, umetaja ni mtu anayeshikika, sawa sawa, anayeonekana, unaweza ukamuita hata kaitika, sijui, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu anakuwaje nafsi sasa ya uungu? Inakuwaje? Twende taratibu. Roho Mtakatifu anakuwa nafsi ya tatu pindi anapokuwa ndani ya malaika, pindi anapokuwa ndani ya viumbe watakatifu, kwa maana ya binadamu. Tumelisoma vizuri katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 20 mpaka 23. Mnyororo ulivyo ndani ya Baba roho yake, ndani ya Mwana roho yake, ndani ya wale ambao tunawaita wanafunzi, ndani ya wewe na mimi roho yake. Hiyo roho sio kwamba ni roho nyingi kama tulivyotaja, hapana. Ni roho yule yule mmoja. Sasa huyo roho anapokuwa ndani yako inakuwa ni nafsi ya tatu ya uungu. Anapokuwa ndani ya malaika anakuwa ni nafsi ya tatu ya nini? Ya uungu. Kwa maelezo gani? Nifuatilie vizuri. Hebu nifungulie kitabu cha Ezekieli sura ile ya 14 mstari wake ni wa 28. Ezekieli 28:14. Ezekieli 28 mstari wa 14.
Ezekieli 28 mstari 14 anasema, wewe ulikuwa kerubi.
Ndiyo. Naam. Wewe ulikuwa kerubi.
Narudia, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta
Endelea. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikaye,
ufunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
nami nalikuweka hata hebu tupunguze tu maelezo, nizungumzie pointi yangu ilipo kwa sababu ya muda. Iko hivi, shetani wakati huo akiwa Lucifer alikuwa ni kerubi afunikaye mtiwa mafuta. Na haya mafuta yanayozungumzwa hapa sio kolia wala alizeti, isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Kwa hivi ni Lucifer aliyekuwa anakaribiana na Mungu katika mamlaka, kwa sababu alikuwa na mafuta, kwa maana ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ndani ya malaika huyo, na yeye ndiye aliyekuwa anawamiminia malaika wengine, lakini yeye huyo ndiye aliyekuwa anawamiminia hata wanadamu Roho huyo nani? Mtakatifu. Hamjanielewa vizuri, naomba tuendelee mbele. Ndipo utakapoona kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine. Vinginevyo mitume wasingekuwa na uwezo wa kuweka mikono juu ya watu wakapokea Roho Mtakatifu. Kwamba sasa huyo Mungu anagawanyika gawanyika kama nini sijui. Sikia.
Tuendelee.
Kama walivyoamini mitume ndivyo tunavyopaswa kuamini. Walivyoamini mitume na manabii ndivyo tutakavyopaswa kuamini. Twende taratibu. Yatupasa kubaki hapo walivyoamini. Tukienda kando ya hilo tutakosea. Hebu ngoja nione namna ninavyoweza kuliweka vizuri zaidi. Na ndiyo maana hata wakati huyo Lucifer alipoasi akawa amewekwa pembeni, akachaguliwa mwingine aliyekuwa anaitwa Gabrieli, alibaki kuwa na nafasi hiyo hiyo ya ngapi? Ya tatu. Na kama mtakumbuka nilipowasomea fungu la Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, Kristo aliakiri majina ya watakatifu kwa Mungu Baba, kwa maana ya baba yake, na kwa malaika. Kwa nini? Ni kwa sababu malaika Hawaonekani kuwa juu ya Mungu isipokuwa ni kwa kuwa wao ndio walio na jukumu kubwa la kuhakikisha sisi tunapoomba maombi yetu yanamfikia Mungu. Hujanielewa vizuri? Ni malaika wanaochukua maombi na kuyapeleka kwa Mungu mbinguni tunapokuwa tumepiga magoti na kuomba. Hujanielewa vizuri. Wakati Yesu anafanya miujiza hapa duniani, alikuwa akifanya miujiza kwa uwezo wa Mungu kupitia huduma ya malaika. Lakini wakati huo ukiisoma vizuri habari ya kwa nini ukimkosea Mungu unaweza ukasamehewa, ukimkosea Kristo unaweza ukasamehewa, lakini ukimkosea Roho Mtakatifu huwezi kusamehewa, bado ni swali tete linalohitaji majibu. Ukiisoma vizuri kwenye kitabu cha PP ama Wazee na Manabii ukurasa 404 inaiweka vizuri ya kwamba kinachofanya mwanadamu ukimkosea Roho Mtakatifu usisamehewe ni kwa sababu unakuwa umekufuru huduma inayotekelezwa na malaika kuwakilisha maombi yetu kwa Mungu, na hivyo huwezi wewe maombi yako kufikishwa huko. Yaani maombi yako hayawezi kufikishwa sababu umekufuru. Hujanielewa vizuri. Hebu nisomee kitabu cha Mathayo sura ile ya Mathayo 28, Mathayo 12 mstari wa 28. Uone kulikuwa na kisa ambacho kilipelekea Yesu kuzungumza mambo kama hayo.
Mathayo
Mathayo 12:28.
12:28 anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
Ndiyo. Lakini nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Hebu nisomee pia Luka 11 mstari wa 20. Luka 11 mstari wa 20. Mmesikia sentensi ilivyotajwa eh? Luka 11 mstari wa 20.
11 mstari wa 20 anasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu,
Ndiyo. Lakini ikiwa mimi ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu,
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Alichokuwa anakielekeza pale Yesu ni hiki, ya kwamba hafanyi yale kwa uwezo wake, anayafanya yale kwa uwezo wa Mungu, lakini anayafanya yale kwa uwezo wa Mungu kupitia huduma ya malaika. Hujanielewa vizuri? Yaani ni hivi, wakati Mafarisayo wanamshutumu Kristo ya kwamba anawatoa pepo kwa kutumia nguvu ya mapepo, wale walikuwa wameenda mbali zaidi kumkufuru Mungu, na hivyo kitendo kile kilipelekea awatamkie maneno magumu ya kwamba kwa kitendo hicho basi wasingeweza kusamehewa, kwani hata wao walijua ya kwamba maombi yote tunayoyaomba yanapelekwa mbinguni kupitia huduma ya malaika. Lakini hebu tusogee mbele kidogo, kuna kitu kingine ambacho nakihitaji hapo. Nisomee kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20.
Waefeso 2 mstari wa 20 anasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Naam. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Wapendwa, tutatakiwa kuongozwa na misingi ya mitume na manabii. Kando ya hilo tutakosea, na hivyo tutamkosa hata Yesu ambaye yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, kwa maana ya kwamba tunatakiwa tujengwe juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Hiki ni kisa ambacho hakihitaji maelezo mengi, lakini niombe tunapojaribu kukimbia kimbia unisomee kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Yeremia 6 mstari wa 16, Bwana anasemaje?
Yeremia 6 mstari wa 16 anasema,
Ndiyo. Naam.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Ndiyo. Simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Iwapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Kwa nini nimependa tupitie fungu hili? Ni kwa sababu hatutapona ikiwa tutafundisha ama tutakuwa na imani au tutaamini kinyume cha walivyoamini wenzetu. Unajua, tukiamini kinyume cha walivyoamini wenzetu, tutakuwa tumejenga msingi wetu kwa nguvu za pepo au kwa nguvu za mashetani, kwa sababu ukweli wote unapatikana katika neno la Mungu. Ukweli wote unapatikana kwa Yesu au kwa mitume na nini na manabii hao waliotutangulia. Sasa naomba tuende mbele kidogo.
Tusikie namna ambavyo wanafunzi waliamini kuhusu uwepo wa Mungu au kuhusu nafsi ya Mungu. Sikia, walisema, waliamini hivi: tangu milele kulikuwa na umoja kamili kati ya Baba na Mwana. Walikuwa wawili lakini hawakuwa wanafanana. Hii ya kutokufanana ina maana hivi, alikuwepo mmoja anaitwa Baba, mwingine alikuwa anaitwa Mwana. Sawa? Walikuwa hawafanani, lakini anasema wawili hawa walikuwa katika umoja, lakini walikuwa ni mmoja katika roho, walikuwa ni mmoja katika moyo, walikuwa ni mmoja katika tabia. Hii ipo kwenye kitabu kinaitwa YI au Youth Instructor ya Disemba 16 1897 paragrafu ya 5. 1889 paragrafu ya 5 inawekwa vizuri namna hiyo. Lakini hebu sikia kitu kama hiki. Sikia kitu kama hiki. Sikia kitu kama hiki. Hata Waadventista wa Sabato waasisi hawakuamini kinachoaminiwa leo. Naomba kuirudia hii uisikilize vizuri. Hata Waadventista wa Sabato waasisi, nikimaanisha walioanzaanza kule mwanzoni, zamani hizo, hawakuamini hiki kinachoaminiwa leo. Itakushangaza sana, lakini naombe ukinge sikio katika hili. Nilitaka niliweke vizuri lile la kwanza, lakini nikaona ni waiwai katika hili. Sikia. Tutaona waliaminije kuhusu Mungu na leo wanaaminije na ni kwa nini. Naomba nijaribu kukimbia kidogo. Na hii ikiwa ni ishara ya kukengeuka, kuchepuka kando ya msingi wa kweli wa Biblia, kitu ambacho kwa kweli ni hatari. Isikie hii hapa. Upekee wa kanisa la Mungu hauji ama haupo hivyo kwa sababu yoyote ile. Hivi nimesemaje? Nimesema hivi, upekee wa kanisa la Mungu hautokani na labda jengo zuri. Upekee wa kanisa la Mungu hautokani na kuujua ukweli. Upekee wa kanisa la Mungu hautokani na ujuzi wa aina yoyote ile, isipokuwa upekee wa kanisa la Mungu ni mafundisho ya pekee ya kweli kwa kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkikoma kuwa na mafundisho masafi, mmekoma kuwa kanisa la kweli. Sentensi kidogo ngumu, lakini yenye usahihi. Kadri tunavyoendelea mtanielewa vizuri. Sikiliza. Upekee wa kanisa la Mungu ni mafundisho yake. Kwa hiyo upekee wako, upekee wangu utakuwa upekee pindi nitakapokuwa nimejenga kwenye imani ya kweli ya mitume na manabii. Chini nitakapokuwa nimejenga imani yangu kwenye ukweli wote wa hivi ndivyo Bwana asemavyo. Nikikengeuka kidogo katika hilo, ninakoma kuwa kanisa la Mungu. Maana yake nini sasa? Tafsiri ya hili ni hivi: kanisa likidumu kuwa na mafundisho ya kweli litabaki kuwa kanisa la kweli pia, lakini likikengeuka litakoma kuwa kanisa la kweli. Tanielewa vizuri tu. Tanielewa vizuri tu. Niombe msomaji wangu uweze kunisomea kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, sura yake ni ya 4, chini ya kichwa kidogo kinachosema Mungu hutenda kazi pamoja na waaminifu.
Anasema
Kabla hujasoma hayo, naomba kusisitiza hili tena ya kwamba upekee wa kanisa la Mungu hautengenezwi na sifa yoyote ile, isipokuwa upekee wa kanisa la Mungu unatengenezwa na mafundisho ya kweli. Kwa hivyo mafundisho yakichafuka, yakabadilishwa, yakabadilika kutoka kuwa vile yalivyokuwa, basi kanisa hilo linakoma kuwa kanisa la kweli. Tusonge mbele, nisomee maeneo hayo.
Anasema Mungu hutenda kazi pamoja na wale walio waaminifu kwake.
Ndiyo. Mungu hutenda kazi pamoja na wale walio waaminifu kwake,
Bwana Yesu daima atakuwa na watu wake wateule
kumtumikia.
kumtumikia yeye.
Bwana Yesu daima atakuwa na watu wake wateule kumtumikia yeye.
Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo,
Wakati Wayahudi walipomkataa Kristo, mfalme wa uzima,
mfalme wa uzima, aliuondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao
aliuondoa ufalme wa Mungu kutoka kwao
na kuwapa watu wa mataifa.
na kuwapa watu wa mataifa.
Mungu ataendelea kutenda kazi kwa kutumia kanuni hii
Mungu ataendelea kutenda kazi kwa kutumia kanuni Hiyo hiyo
Hii kwa kila tawi la kazi yake.
lake. Sentensi ambayo haihitaji maelezo, maana inajitosheleza, ya kwamba wakati Wayahudi walipomkataa Kristo mfalme wa uzima, aliondoa ufalme wa Mungu kwao, na ya kwamba Mungu ataendelea kutumia kauli na njia hiyo hiyo, amesema kanuni ile ile. Kwa hivi ukikoma kuwa mtu wa kweli, ukikoma kuwa mwenye sifa fulani za kweli, ukikoma kuwa wa aina ile unayoitaka, unakoma kuwa vile alichotaka uwe. Tuendelee mbele.
Anasema wakati kanisa linapodhihirika kutokuwa na uaminifu kwa neno la Bwana,
Naam. Wakati kanisa linapodhihirika kutokuwa aminifu kwa neno la Bwana,
ijapokuwa msimamo wao uweje,
japokuwa msimamo wao uwe wa namna gani,
ijapokuwa wito wao uwe juu na mtakatifu kiasi gani,
japokuwa wito wao uwe wa juu na mtakatifu kiasi gani,
Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao.
Bwana hawezi kuendelea kutenda kazi pamoja nao. Hii sentensi iko wazi namna hiyo. Kwa hivi, ikiwa wewe ulikuwa umevaa nguo nyeupe, sawa sawa, halafu ukaanguka kwenye tope ukachafuka, halafu mtu aliyekuona ukiwa umevaa nguo nyeupe akamuuliza mtu mwingine, umenionea mtu aliyevaa nguo nyeupe? Atasema sijamuona. Kwa nini? Ni kwa sababu umeanguka kwenye tope, umechafuka. Kwa hivyo hawezi kukuona ukiwa katika ule usafi. Hiyo sentensi ambayo nimeona niitumie kurahisisha kile ambacho ninakisoma hapo. Hebu endelea pale mbele kidogo.
Wengine huchaguliwa kushika majukumu haya muhimu,
Wengine huchaguliwa kushika majukumu haya muhimu,
lakini kama hao nao hawasafishi maisha yao kuondokana na kila tendo baya,
lakini hao nao kama hawasafishi kuondokana na kila tendo baya,
kama hawakuzi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote,
kama hawakuzi kanuni safi na takatifu katika mipaka yao yote,
ndipo Bwana kwa masikitiko atawapa mateso na kuwanyenyekeza,
ndipo Bwana atawapa mateso na kuwanyenyekeza, na wasipotubu
na wasipotubu ataondoa kutoka katika mahali pao na kuwafanya kuwa karipio na aibu.
atawaondoa kuwatoa katika mahali pao na kuwafanya kuwa karipio na aibu. Endelea mbele kidogo.
Naona hapo nimemaliza.
Umemaliza? Basi naomba nilikate kwa kusema hivi. Leo nikiwa mwaminifu, kesho nikakosea, uaminifu wangu wa leo hautofidiwa na kosa langu la kesho. Sijaeleweka vizuri. Hebu nisomee Ezekieli sura ile ya 33 mstari wa 12 mpaka wa 15. Kumbuka tupo kwenye swala zima la kuuamini ukweli ukiwa umeenda sambamba na vile Bwana asemavyo. Tusiuamini ukiwa unaenda sambamba na tuonavyo sisi. Hapana, hatupaswi kwenda kando ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni. Waliaminije mitume? Tuamini hivyo. Walichokiamini tukiamini, wakiamini hivi tuamini hivyo. Tukiamini nje ya hivyo tutakuwa tumepotoka, na hivyo tutakuwa hatujiepushi na kupewa jina lolote lile. Ehe. Ezekieli sura yake ni 33 mstari wa 12 mpaka 15.
Ezekieli 13 mstari wa 12 mpaka 15.
33 zamani, 33 12 mpaka 15.
32 33 12 mpaka 15.
Naam.
Anasema, na wewe mwanadamu, uwaambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamwokoa
Ndiyo. Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamwokoa katika siku ya kukosa kwake,
katika siku ya kukosa kwake, na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu
na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu
hataanguka kwa ajili ya uovu huo.
hataanguka kwa ajili ya uovu huo,
Siku ile atakapogairi na kuacha uovu wake, wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake
siku ile atakapogairi na kuacha uovu wake, wala yeye mwenye haki hataweza kuishi kwa sababu ya haki yake
siku ile atakapotenda dhambi.
siku ile atakapotenda dhambi. Sentensi ya wazi namna gani? Iko hivi, watu wa Mungu. Nimetoa mfano mwepesi, naomba kurudia hata hayo nikayaacha. Leo mimi nikiwa mtakatifu, sawa sawa, lafu kesho nikakosea, kosa langu lile halitafunikwa na utakatifu wangu wa jana. Yaani iko hivi, kile ambacho kimesoma katika hiyo Yeremia sura ya 33 mstari wa 12 hadi 15 kiko wazi namna hii. Ikiwa mimi nilikutwa ni mwema, natafuta tu mfano mwepesi ambao ni rahisi kueleweka kwa yeyote yule. Ikiwa mimi nilikuwa mfano mwema kwa matendo yangu mazuri, halafu kadri nilivyoendelea nikaendelea kufanya maovu, Matendo yangu mazuri yaliyopita hayatonisaidia siku nitakapopotoka. Badala yake hata wema niliowahi kuutenda halitatambuliwa hata moja katika wema huo, katika kukosa kwangu huko. Sawa sawa, watu wa Mungu. Nina maana nzuri nzuri nzuri, naomba nisikilize na unifuatie kwa makini. Nimesema ya kwamba hata Waadventista wa Sabato wa awali waasisi hawakuwa na imani hii tunayoiamini leo ya utatu. Hawakuamini hivyo. Waliaminije? Nitawasomea hapa. Wale wanaoaminije nitawasomea. Huo ndio ukweli. Ukweli kama risasi isiyopiga kona. Uchague kufa kuokolewa, uchague kupona, uchague kufa. Maadamu umeelewa, utajua utachagua nini katika yote hayo. Itakushangaza sana kusikia kitu kama hicho, lakini ni hekima kama utafuatilia kujua nini ninachokimaanisha. Kuna wakati unadaiwa kuwa makini katika mambo magumu kama haya. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 35 mpaka 37, kuna habari ambayo inatosha kunifanya na kukufanya wewe uelewe kanuni za Mungu ni za namna gani. Na tusipojifunza kwa waliotutangulia tutapotea. Tutapotea. Hakuna watu waliokuwa na ahadi makini kama Waisraeli. Nisomee kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 31 mstari wa 35 mpaka 37.
31 mstari wa 35 mpaka 37 anasema, Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana,
Ndiyo. Bwana asema hivi, awapaye watu jua ili kuwa nuru wakati wa mchana,
na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku,
na amri za mwezi na nyota ili kuwa nuru wakati wa usiku,
aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma.
aichafuaye bahari hata mawimbi yake yakavuma.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana,
Amri hizi zikiondoka zisiwe mbele zangu, asema Bwana,
ndipo wazao wa Israeli nao wataacha kuwa taifa mbele zangu milele.
ndipo wazao nao Waisraeli watakoma kuwa taifa mbele zangu milele. Hebu niwachokoze watu wa Mungu. Wakati Mungu anatoa ahadi ya kwamba pale jua litakapoacha kuwaka mchana na pale mwezi utakapoacha kuwaka usiku na nyota, ndipo yeye ataacha kuwa Mungu wa Waisraeli. Swali, leo jua linawaka haliwaki?
Nawaka.
Linawaka. Leo nyota na mwezi vinawaka usiku haviwaki?
Nawaka.
Lakini kwa nini Mungu aliwakataa Waisraeli? Au hamjaamini? Hebu nisomee Mathayo 23 mstari wa 37 mpaka 39. Tuone, je, Mungu alibaki kuwa mfalme kwao? Aliwaacha hajawaacha? Na kwa nini aliwaacha wakati alitoa ahadi nayo onekana kama haibadiliki? Ni kwa sababu walikengeuka na kutangazia jioni hii ya kwamba ahadi za Mungu zimefichwa ndani ya utii. Ukikoma kuwa mtii, ahadi za Mungu kwako zinakoma. Kisoma ile Kumbukumbu la Torati 28, anasema na itakuwa mtakapotii ahadi hizi zitafuatana na nyinyi, lakini mkiasi mambo yatabadilika. Hebu nisomee hiyo Mathayo 23 mstari wa 37 na 39.
Anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwawae manabii na kuwapigwa kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Ndio. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako.
Ni mara ngapi
Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. Angalieni sasa, mumeachiwa hali ya ukiwa nyumba yenu. Hamtaniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Amina.
Swala ambalo mapema nyumba yao aliita ni nyumba yake, lakini muda umefika amewaambia ni nyumba yenu, kwa maana ya kwamba alikuwa amewaacha. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wamekengeuka, ni kwa sababu walikuwa wamemwasi. Ahadi za Mungu hazikubaki kuwa ahadi, isipokuwa zilibadilika kwa sababu walikuwa wamemwasi Mungu. Sasa sikiliza watu wa Mungu, ukweli utakuwa ukweli pindi unapothibitishwa na neno la Mungu katika kutamkwa. Sikiliza, lakini ukweli hauwi ukweli kwa sababu umehubiriwa na watu fulani. Hata mimi nayoeleza hapa hayawi ya kweli kama sikuchota katika neno la Mungu. Sikilizeni, ukweli ninaozungumza hapa ninapoenda kumalizia ni wa kushangaza sana, ya kwamba ikiwa tutakoma kuangalia nini walichokiamini wenzetu, basi nasi tutakoma kwa watu wa Mungu. Nimewaambia ya kwamba hata waasisi wa kanisa la Sabato hawakuamini hicho kitu. Waliaminije? Nisikilize sasa, unifuatilie. Waliaminije?
Waliaminije? Waliaminije? Kabla sijafika huko, nimuombe msomaji wangu anisomee kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 317 cha Kiswahili. Kwa mtu anayenifuatilia ambaye yeye hicho hana, anaweza akaisoma pia hiyo katika kitabu cha Kiingereza ukurasa wa 382, ni sura ya 21 inayosema onyo la kataliwa. Tuone ni jinsi gani ambavyo mambo yaliharibika kwa Wayahudi. Tafuta neno linaloanza na ilikuwa, ni mkono wako wa kushoto. Kurasa ni 317.
317.
Neno linaloanza na ilikuwa liko kushoto kwako. Ngoja tujaribu kuwahi kidogo.
Napata.
Nipaona haya, endelea.
Anasema ilikuwa kwa njia kujitenga na Bwana
Naam. Ilikuwa kwa kujitenga na Bwana
na kushikamana na upagani, ambapo kanisa la Kiyahudi lilibadilika na kuwa kahaba.
na kushikamana na upagani. Hebu irudie sentensi hiyo vizuri.
Ilikuwa kwa njia ya kujitenga na Bwana
Ilikuwa kwa njia ya kujitenga na Bwana
na kushikamana na upagani, ambapo kanisa la Kiyahudi lilibadilika
na kushikamana na upagani ambapo kanisa la Kiyahudi lilibadilika na kuwa kahaba, na
na kuwa kahaba, na Rumi kwa kujinajisi kwa jinsi hiyo hiyo,
Rumi kwa kujinajisi kwa jinsi hiyo hiyo,
kwa kutafuta msaada wa mamlaka ya kidunia,
kwa kutafuta msaada wa mamlaka ya kidunia,
inapokea hukumu inayofanana na hiyo hiyo.
inapokea hukumu inayofanana na hiyo hiyo.
Babeli asemwa kuwa mama wa makahaba.
Babeli yasemwa kuwa mama wa makahaba,
Mabinti zake lazima wawakilishe makanisa ambayo yanang'ang'ania mafundisho ya mapokeo yake.
mabinti zake lazima wawakilishe rudia hilo nisilikosee.
Mabinti zake lazima wawakilishe makanisa
Mabinti zake lazima wawakilishe makanisa
ambayo yanang'ang'ania mafundisho ya mapokeo yake
ambayo yanang'ang'ania mafundisho ya mapokeo yake
na yanayofuata mfano wake wa upuuzi,
na yanafata mfano wake wa upuuzi.
ukweli na kukubaliwa na Mungu.
Hiyo inatosha, inatosha. Niombe tu kuirudia kwa ufupi kwa kusema hivi. Kilichofanya kanisa la Kiyahudi, kilichofanya Waisraeli wabadilike kutoka kuwa mboni ya Mungu ni kwa sababu waliacha msingi wa mafundisho waliopewa na hatimaye wakang'ang'ania kuungana na ulimwengu kimafundisho, wakawa wamechanganywa na vitu ambavyo Mungu hakuviweka, na hatimaye Mungu akawageuzia kisogo, wakawa wamebadilika kutoka kuwa watu wa Mungu wakaitwa kahaba, jina ambalo halitoshi kuweza kulisikia, maana ni jina baya. Sikia, sikia hii hapa. Bwana ametangaza kwamba historia ya wakati uliopita itarudiwa tunapoingia kwenye ufunguaji wa kazi. Mungu anasema kupitia mtumishi wake. Sikia, kila ukweli ambao ameutoa kwa siku hizi za mwisho utapaswa kutangazwa kwa ulimwengu. Kila nguzo aliyoisimamisha ni lazima sikia, anarudia, kila nguzo aliyoisimamisha ni ya kuimarishwa. Hatuwezi sasa kuacha msingi ambao Mungu ameuweka. Hatuwezi sasa kuingia katika mfumo wowote mpya. Mungu anaelekeza namna hiyo, akiwaelekeza wale ambao amejivunia uwepo wao kama sehemu ya mwalimu kwa ulimwengu. Na kwa mantiki hiyo sasa, ikiwa watu kama hawa watashindwa kutembea katika nuru waliopewa, basi tafsiri ya haya maelezo itakuwa kinyume chao. Sikia inasemaje? Anasema kwa maana hiyo, hilo lingemaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Hii ipo kwenye kitabu kinaitwa Selected Message, gombo la pili, ukurasa wake ni wa 390, paragrafu ya kwanza, ya kwamba pindi mnapokoma nyinyi watu wa Mungu kutembea katika nuru mliofunuliwa, mnapokoma kusimama katika msingi mliowekewa, basi mtatangazwa kwamba waasi ambao mmetokea kwenye kitu kisafi. Sikia ninachoendeleza hapa, nasema sasa hapa nitahitaji uweze kufumbuka macho kidogo napokimbia haraka, na nitaisoma hiyo kwenye kitabu cha maandiko ya awali. Maandiko ya awali ukurasa wake ni wa namba za Kirumi Ambazo ni ukurasa wa kwa namba za Kirumi, ni maelezo ya mwanzoni ambayo yanakuwa hayajawa na ukurasa wa tarakimu. Ni ukurasa wa namba za Kirumi 22, yani XXII.2. Nimekutajia wewe unayenifuatilia kuweza kuiangalia kwa Kiingereza popote pale ulipo katika nchi yoyote ile. Utaikuta hiyo habari, utaisoma na utaielewa. Naomba nisome alafu nitakuwa na muda kidogo wa kuelezea ninapoenda kufunga. Sikia. Ninawaeleza habari zile ambazo nilitangulia kuambia mwanzoni ya kwamba hata Waadventista wa Sabato, waasisi wa kanisa hili, hawakuamini swala la utatu. Waliaminije? Na wale wanaaminije? Sikia, elewa, amua. Naomba kuisoma sasa. Anasema ni kipindi wakati walipokuwa wanaandaa mafundisho ya kuwaongoza katika kutengana na makanisa mengine. Nini kilichoendelea? Sikia, anasema tulikesha usiku kucha tukiomba nuru na kujifunza neno la Mungu. Mara nyingi ndugu hawa walikusanyika pamoja ili kujifunza Biblia kusudi wapate kujua maana yake na kuwa tayari kuifundisha kwa uwezo ama kwa ubora. Anasema walipofikia mada fulani katika uchunguzi wao walisema, hatuna la kufanya tena. Roho wa Mungu angenijia na kupata maono na kupewa tafsiri ya mada tuliyokuwa tukijifunza na maelezo ya jinsi ambavyo tungefanya na kufundisha kwa ufanisi. Hivyo nuru ilitolewa iliyotusaidia kuelewa maandiko kuhusu Kristo, utume wake na ukuhani wake. Mlolongo wa ukweli tangia wakati huo mpaka wakati tutakapoingia mji wa Mungu ulifunuliwa kwangu, nami niliwapa wengine maelekezo niliyopewa na Bwana. Sikia, anasema katika kipindi hiki chote nisingeweza kuelewa maoni ya ndugu, maana ya maandiko. Narudia, maoni ya ndugu zangu, akili zangu zilikuwa zimefungwa na nisingeweza kuelewa maana ya maandiko tuliyokuwa tukijifunza. Hilo ndilo lilokuwa mojawapo ya huzuni kubwa sana ya maisha yangu. Niliendelea kuwa katika hali ya mawazo hayo mpaka misingi yote ya imani yetu ilipofunuliwa kwetu ikawa sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namalizia, anasema ndugu walijua kwamba bila kuwa na maono nisingeweza kujua mambo hayo. Wao walikubali mafunzo yaliyotolewa kama nuru itokayo mbinguni moja kwa moja. Ujumbe uliochaguliwa kurasa wake namu ni sehemu ya kwanza ama gombo la kwanza, kurasa 206 mpaka 207. Maelezo haya yanamaanisha nini? Yanamaanisha ya kwamba ni kipindi ambacho wakati wa uandaaji wa mafundisho ya kulitenga kanisa hili na makanisa mengine yaliyokuwepo wakati huo, ilibidi wajifunze namna gani wanavyoweza kutengana, kudumu katika mfumo ambao ulikuwa ni wa maneno ya kweli yatokayo juu, kama sehemu ya misingi ya imani ambayo ingewezesha kudumu katika ukweli usioweza kubadilika. Na anasema kadiri walivyokuwa wakijifunza, walijifunza mpaka usiku na mahala pengine walienda mpaka alfajiri, lakini ulifika wakati ambao walikuwa wanafika mahala ambapo wanashindwa kuendelea, na hivyo mjumbe wa Mungu Ellen G. White alikuwa akifunuliwa mahala ambapo wameshindwa, na hivyo naye alikuwa akiwaeleza kile ambacho amefunuliwa. Na hivyo kutokea hapo misingi 28 ilipatikana kuanzia mwaka 1848 ambayo ilienda kuchapwa mwaka 1872. Hiyo ilikuwa ni misingi 25, na hivyo kuipata unaweza ukaandika kwenye mfumo FP 1872 utakutana na misingi 25. Lakini iliendelea mwaka 1872 hiyo mpaka 1889 wakafunuliwa misingi mingine mitatu, ambapo nayo ilichapwa na tayari ikaongezeka kutoka 25 ikawa misingi 28. Sasa swali, katika hiyo misingi ya imani tunakuta waliamini nini kuhusu Mungu? Ndicho hicho nachotaka wewe unisikilize, Mwadventista Msabato unayenisikiliza popote pale ulipo, na wewe unayefuatilia kwa karibu.
Tuelewe ni jinsi gani ambavyo Waadventista wanaamini kuhusu imani hii ya Mungu mmoja, na leo wanaaminije? Tuchague ukweli tuokolewe, tuchague uongo tupotee. Mimi nisibaki na hatia. Sikia, ni katika kujifunza tunaelewa, ni katika kujifunza hatuelewi kulingana na ambavyo hatutaki kuelewa. Lakini kama tutataka kuelewa tutaelewa, na kama hatutataka kuelewa hatutataka kweli kuelewa, tutapotea hivyo hivyo ambavyo hatukupanga kuelewa. Sikia sasa, hapa tunaenda kuona katika misingi hiyo 28 ambayo waliiamini ama waliichukulia kama sehemu ya nguzo hao Waadventista Sabato wa awali. Neno hili linalomhusu Mungu lilifundishwaje, liliwasilishwaje, ili tuone kwamba ukweli ni upi tuufuate, uongo ni upi tuukatae. Ndipo tutakapopata sura ya kwamba Simon ameliacha kanisa, Simon ameanzisha kanisa. Tuone nimeanzisha, nimetoka kwenye kanisa au namna gani? Katika hili ninajibu maswali mengi ambayo nimekuwa nikiulizwa. Tuone kwamba nimetoka au niko ndani, ninaanzisha au niko pale pale. Sawa sawa. Sikia. Katika misingi hiyo ambayo ninaenda kuwasomea, msingi wa kwanza na wa pili, ndivyo walivyoamini Waadventista wa awali, na ndivyo tunavyopaswa kuamini sisi wote, kwa sababu hayo ndiyo ambayo yanaenda sambamba na neno la Mungu na wala si vinginevyo. Unajua, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Uongo kweli? Uongo kweli?
Kweli.
Sasa ni kazi yako, ni kazi yangu kujua nifate nini baada ya kueleweshwa. Achana na kusikia nilisikia wanasema hivi. Ulisikia? Ulisikia kwa nani? Sikia kwa Yesu, wengine achana nao. Sikia. Maana wengine wamechukua dhana kwamba tunaanzisha kanisa tupate sadaka. Nani amekwambia tumekosa sadaka? Hivi mnafikiri ni jambo dogo mtu kubeba spika na kuja kusimama hapa? Kwa faida ipi? Tunatafuta kujiepusha na hatia ambayo tuna uwezekano wa kuikwepa. Nisikilize sasa. Nisikilize vizuri vizuri vizuri. Tangia hapo nilianza kusema ya kwamba waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hawakuwa wanaamini hivi kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hawakuamini hivyo. Waliaminije? Tusikilize sasa, waliaminije? Na hapa anayenisikiliza popote akiwa nchi yoyote aje hapa anikanushe, aseme huyo fulani aliwadanganya, aliwadanganya kwa sababu alivyovisoma sio vya kweli. Ukweli ni huu, ni huu, ni huu. Aje hapa, asipigie kelele huko mtandaoni mbali, aje hapa waokoe nyinyi kwanza, halafu ufike wakati tuchague ukweli. Uongo Mimi natoa ushahidi hapa, na wewe utakayesema nilidanganya utakuja na ushahidi wako.
Kweli.
Sawa sawa. Ehe, sikia sasa. Nimewambia kwamba misingi iliandikwa tangu mwaka 1872, misingi 25. Hiyo ipo kwenye kitabu kinaitwa FP au Fundamental Principle, ukurasa wa ni 147, paragrafu yake ni ya kwanza. Sawa sawa. Lakini ilipofika mwaka 1889 iliandikwa misingi mingine mitatu ikaeneza kuwa misingi 28, ambapo ilikuja ikachapka, ikasafiri, ikasafiri, wamesafiri nayo mpaka mwaka 1931. Ilipofika mwaka 1931 hiyo ndipo ikabadilishwa, na katika kubadilishwa iliyowekwa haikuwa inaeleza kama ilivyoeleza ya kwanza. Ya kwanza ilielezaje na ya pili inaelezaje? Tuamini ipi, tukatae ipi? Sawa sawa. Naomba nisikilize sasa. Msingi wa kwanza ulisema hivi kwamba kuna Mungu mmoja aliye na nafsi wa kiroho, muumba wa vitu vyote, muweza wa yote, mjuzi wa yote na wa milele, asiye na kikomo katika hekima, utakatifu, haki, wema, ukweli na rehema, asiyebadilika na yuko kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Ikawekwa Zaburi ya 139 139 fungu lake ni la 7. Sawa sawa. Lakini hiyo inapatikana kwenye hicho kitabu nilichowaambia kinaitwa FP au Fundamental Principle, 1889 ukurasa 147, paragrafu yake ni ya pili. Sikia msingi wa pili. Msingi wa pili kunasema na unaendelea kusema, na ndiyo huo tunaofuata sisi. Hii misingi mengine ambayo haina uthibitisho katika Biblia tunaichukulia kama ni uongo. Na kwa mantiki hiyo, ikiwa naona tamani kufuata ukweli, lazima ukubaliane na kile ambacho ndani ya Biblia kinapatikana na ndani ya Roho Nabii kinapatikana. Kikiwa nje ya hapo, piga pembeni. Nichukiwa na ulimwengu mzima, lakini useme ukweli. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikia, msingi wa pili unasemaje? Unasema kwamba kuna Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele, sawa sawa, ambaye kwa yeye aliumba vitu vyote na ambaye kupitia kwake vinaundwa. Msingi huo ni mrefu sana, lakini niombe kwa sababu tayari nimeshagusa point yetu, niseme tu mafungu yaliyoko kule mwisho. Pale ipo mambo ya Walawi 16 sura yote, lakini kuna Waebrania 8 mstari wa 4 na wa 5, alafu kuna Waebrania 9 mstari wa 6 na wa 7. Hiyo nayo ipo kwenye kitabu hicho hicho kinaitwa Fundamental Principle ya 1889 ukurasa 147 paragrafu ya 3. Nilikuwa nimesema paragrafu ya kwanza, hapana, ni paragrafu ya 3. Sasa ukiendelea ukifungua hiyo FP 1889 ukasoma ukurasa 147 ukatiririka ukatiririka, misingi yote 28 utaipata hapo. Haionyeshi swala la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, hayo hutayapata. Kwa hivyo ninakushawishi wewe unayehitaji kujua ukweli, utembee katika misingi ya mitume na manabii. Walichokiamini huo ndio ukweli, si vinginevyo. Ukiamini kando ya hapo, umekwenda na maji. Hautaweza kuhesabiwa haki kwa mengi mema uliyoyafanya, wakati tayari umepotoka mwishoni. Uovu wako ndio utakaotambulika, wema wako ulioanzana nao hautakumbukwa hata moja. Mungu atusaidie sana, atuhurumie, tuweze kuwa watu ambao tunatambua ya kwamba dunia hii tayari ina mwovu, na huyo mwovu kazi yake ni kutuzuia tusione mbingu ambayo kwa kweli imesheheni mambo mengi mema. Kwa kusema hayo, ninatafuta kukufunulia ukweli ili ujue ya kwamba mengine ni uongo. Sasa katika msingi ule wa kwanza, naweza kawa nimeusoma kwa haraka haraka alafu nikakupoteza. Limewekwa vizuri namna ambavyo hutakiwi kubaki njia panda. Sikia, naomba kulirudia tunapoenda kufunga. Msingi huu wa kwanza ambao ndio ulioongoza watu wa Sabato mwanzoni walivyoamini, umebeba Baba na Roho wake Mtakatifu. Msingi wa pili ukazungumzia kuhusu mwana wake nani? Yesu Kristo. Naomba kurudia vizuri vizuri, na wewe uende ujiridhishe. Nimekutajia ushahidi. Utakayetaka ukupinga uje na ushahidi kwamba umedanganya. Nimeenea vizuri na uje ukiwa vizuri, maana nitakuuliza maswali. Sikia, msingi wa kwanza unasema hivi kwamba kuna Mungu mmoja aliye na nafsi wa kiroho, muumba wa vitu vyote, muweza wa yote, mujuzi wa yote, wa milele, asiye na kikomo, katika hekima, utakatifu, haki, wema, ukweli na rehema, asiyebadilika na yuko kila mahali kwa njia ya mwakilishi wake nani? Roho Mtakatifu. Hapa hatujasikia Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Umeitoa wapi hiyo? Umeitoa wapi hiyo? Yaani mpaka wale ambao wana elimu zao wanatumia fursa hiyo kudanganya kabisa kwenye Mwanzo 1:26 kwamba inawakilisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Utatu Mtakatifu. Fundisho hewa kabisa. Haipo hiyo. Haipo mpaka kesho tutaikataa. Tunaikataa, tunaikataa, tutaendelea kuikataa. Tuwaambie watu ukweli, waokolewe au wapotee, wachague moja. Huo ndio ukweli wa Biblia. Lakini sikia kingine katika msingi unaomhusu Yesu, anasema kwamba kuna mwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele, ambaye kwa yeye aliumba vitu vyote na ambaye kupitia kwake vinaundwa, na maelezo mengine mengi mazuri kabisa ambayo kwa wingi wake nimeacha, lakini ushahidi uko hapo. Kwa hivi niombe tunapoenda kumaliza, niwaambie ya kwamba Uungu maana yake ndio huo uwepo wa Baba, Mwana na Roho wake Mtakatifu, lakini sio Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hatuna Mungu watatu wapendwa, tuna Mungu mmoja tu, si zaidi ya hilo, si zaidi ya hilo. Tulisoma kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 6 ya kwamba kwa kuwa sisi tu wana, Mungu ametupatia Roho wa mwanaye. Tuseme nini tena? Tuseme nini tena la ziada? Katika Petro wa pili sura yake ni ya kwanza mstari wake ni wa 4, anasema kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Nafsi ya tatu nilivyowaeleza inapatikana katika Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 20 mpaka 23, na inawekwa vizuri kabisa kabisa katika Petro wa pili sura yake ni ya 4 mstari wake sura ya kwanza mstari wake ni wa 4, ya kwamba pale Baba anapokuwa ndani ya Mwana na Mwana anakuwa ndani ya Baba na sisi tunakuwa ndani ya Mwana, tumetengeneza mnyororo ambao Mungu anasema ndani ya viumbe wake watakatifu, sisi pamoja na malaika. Na kwa namna fulani bila kupoteza muda sasa, ninaomba niweze kuishia hapo, niweze kusubiri maswali. Kwa yeyote atakayekuwa na swali anaweza akaniandikia kwa namba ambayo nahitaja hapo, utaiona kwenye skrini 0752 520 774, 0752 520 774. Naitwa Simon Amoni. Popote pale unaponitazama niulize, nitakuwa tayari kukujibu. Na kwa kweli kama utakuwa unadhani nimedanganya, uje hapa uambie huyu amewadanganya, maana ukisoma hapa na hapa hapasemi hivyo, halafu utaulizwa maswali. Tuambie watu wa Mungu ukweli kusudi tuchague moja, kupona ama kufa, kuokolewa ama kuangamia. Tusijaribu kusema kile ambacho Mungu hakukisema, tusijaribu kuongeza kile ambacho Mungu hakukiweka. Tutahesabiwa hatia bure bila sababu. Mimi yangu ni hayo. Mungu anihurumie na nyinyi mliosikia, ili tutambue ya kwamba ukweli kumuhusu Mungu, hatuna Mungu watatu, tuna Mungu mmoja aliye Baba na Mwana wake Yesu Kristo mwenye asili moja na yeye, lakini aliye na Roho wake Mtakatifu. Hatuna Mungu Roho, hatuna Mungu Mwana, ila tuna Mungu Baba aliye na Mwana wake na Roho wake Mtakatifu. Si zaidi ya hilo. Tufanye mambo mengine tukijua hivyo. Na fundisho hili tumeliachia hapo. Ikiwa kutakuwa na swali tutalijibu, lakini tutalijibu kama neno lisemavyo. Likitushinda tutawaambia mtusubirie tuweze kuingia sebuleni, tuzame ndani kwenye vitabu. Sawa sawa. Kwa hivi tutaendelea na mfululizo wa mafundisho mengine baada ya kuwa hilo tumeliachia hapo, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya fundisho la Elewa Vizuri Unaye Muamini. Wale ambao nimewaambia ambao kwa kweli walitakiwa kuwa walimu wamepotoka hapo katikati, kubaki kuamini kinyume cha vile walivyoamini watangulizi. Hatari sana. Mungu atuhurumie. Ninaamini ya kwamba Mungu ni mwema, maadamu hatujafa tunayo fursa ya kutengeneza. Na nyinyi wote ambao mnafundishwa hivyo kinyume cha Biblia, mna sababu ya kurudi kwenye Biblia kujifunza mitume na manabii waliamini nini, ili tuamini hicho. Tukiamini kando ya hicho, wapendwa, mbingu hatuioni, kwa sababu uzima wa milele ni kumjua Baba na Mwana. Katika Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo ukiamini kinyume cha hilo, uzima haunao. Na mimi nisingependa niwe nalo hilo, nikae nalo moyoni, halafu nipotee kwa sababu tu kwamba sikuwaeleza. Sasa katika hili nimenawa. Bwana tubariki kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hapo atakapokuja Mwana wa Mungu, kila mtu Chukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Ona wamhukumu ndugu yako, na tusihukumiane. Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole. Mchukuliane mizigo kwa upendo. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe. Tutalipwa tulivyotabika, kijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele